Here's the problem. The strait was open before the war began. We are now seeking to solve a problem that we created. This is insanity.
So hino ndiyo shida. Mlango wa bahari wa kupitisha mafuta ambao ulikuwa wa Iran ulikuwa wazi kabla ya mapigano ama vita, na sasa tunatumia pesa nyingi sana ili mradi tuweze kusuluhisha vita, ili tuweze kufungua ule mlango wa kupitishaji mafuta Iran pale. Sasa tulitengeneza shida na sasa tunatafuta njia ya kutatua shida tulizozitengeneza sisi wenyewe. Huyu ni mmoja wa wabunge ndani ya bunge la nchi ya Amerika kule ambako leo alikuwa anatoa cheche za moto ambazo alikuwa akiongea kwa dhidi ya yale maamuzi ya Donald Trump. Na hivyo basi mi niseme hapa, acha leo niwe mwamuzi ama acha leo niwe referee na kutangaza rasmi ya kusema kwamba vita hivi kiukweli kabisa, kiuhalisia, Mwamerika ameshinda vita hivi kutumia mdomo. Yaani Mwamerika anajitangaza ya kwamba ameshinda vita hivi kwa kutumia mdomo na maspeeches mingi kila wakati akizungumzia, lakini hali halisi ambayo iko kwenye area, vita hivi aliyeshinda ni Muiran. Kwa nini nasema hivyo? Unajua watu wengi wanasema mbona bado Muiran anatandikwa mpaka leo? Yes, jana Muiran ametandikwa kweli, bridge yake, bonge moja la bridge jana ndani ya Iran limeangushwa chini, airport yake jana imepigwa chini, sehemu yake ya kutengeneza mafuta Muiran pia juzi imepigwa chini. Lakini kiongozi wa Iran leo amejitokeza, yule ambaye anashikilia majeshi ndani ya Iran akajitokeza na kusema kwamba ni heri wabomoe bridge ambayo tutakuja tutaitengeneza, lakini hino chance, yani ni heri ile chance ya sisi kupata nafasi ya kutengeneza bridge mpya tutaipata, lakini chance ya kumwadhibu Mwamerika hatutoipata tena. So huno ndio wakati wa kumwadhibu Mwamerika. So tofauti ya kwamba Trump yeye anasema kwamba anawachapa ili wainue mikono wakubali, huyu Mwiran naye pia anawaambia kwamba huno ndo wakati wetu sisi halisi wa kukuadhibu wewe Trump pamoja na jeshi lako hapa. Saa hino tunavyoongea, as we are talking at the moment, kunazo ndege tano ambazo zimekuwa zikizunguka ambazo ziko na rubani ndani ambazo ni za kivita hizi ndani ya Iran ambazo ni za Amerika. Mmoja sahii anatafutwa, bado haijatosha. Trump ametangaza na kusema kwamba anataka kufungua ule mlango wa Hormuz pale ambao ndio mlango mkubwa wa upitishaji wa mafuta ambao unamilikiwa na Iran, ambapo Iran ameufunga mlango ule kwa minajili ya kudhoofisha biashara duniani kote, especially masuala mazima ya biashara ya mafuta. Trump amekuja amesema kwamba inawalazimu sahihi watumie nguvu ya pesa ili mradi waweze kufungua ule mlango, na mlango ule ulifungwa baada ya kwamba Trump alianzisha vile vita. So unaona vita vilianzishwa na yeye, Muiran akatake action akafunga mlango. Sasa yeye ndo anaumia, atafuta pesa ili aende akafunga ule mlango pale. Ndio maana akasema we need 2 billion, yani this is $2 billions that is a day to reopen a Strait of Hormuz. So wanataka dola 2, yani dola bilioni 2, dola bilioni 2 kila siku ya uchao wa hizi vita ili waweze kufanya nini? Kufungua mlango. Ndio pale ambapo ndugu zetu kutoka Arabuni wanaingizwa kati sasa kwa vita ambavyo havikuwa vinawahusu, kwa vita ambavyo hao walitahadhariwa na wakapewa tahadhari mara ya kwanza, wakaambiwa vizuri kabisa, msiwaruhusu wajinga, watafanya nyinyi muumie. Na sasa Waarabu wanaumia kiukweli kabisa, kwa sababu sasa Trump atawageukia Waarabu ama tayari ashawageukia Waarabu na kuambia hakuna ujanja, tunafaa tu contribute ino pesa ili tuweze kupata ino pesa tuweze kufund majeshi yetu pamoja na vifaa vyetu, ili mradi tupigane na Iran mpaka pale ambapo watafungua ule mlango wa biashara pale mjini. Sasa Mwarabu saini atoe pesa, apende akatae, lazima atoe pesa na hii yote laiti Mwarabu angekataa ile mara ya kwanza, nchi za Kiarabu zingekataa zikamwambia Trump, bana, kumpiga ndugu yetu hapa, usimpige kupitia ardhi zetu, usimpige kupitia anga zetu. Kama unataka kupigana naye, enda Israel, pigana naye wewe na Mwisraeli. Kama kupigana naye, rusha mabomu kutoka huko Amerika yaende zake direct Iran. Muiran angekuwa hana shida na Mkatar, Muiran angekuwa hana shida na Saudi Arabia, Muiran angekuwa hana shida na UAE mpaka sasa, Muiran angekuwa hana shida na hawa wote kabisa. Lakini Muiran alipowatahadharisha wakadharau, wakadhani ya kwamba Muiran ni mtu hivi hivi. Sasa hii kile kitu ambacho wanashuhudia Okay, nisicheke nikaonekana kama ni mnafiki, napenda sana watu wapigwe, lakini tunazungumzia kuhusu ile haki lillahi ambayo iko. US Senator akaja ndo akazungumza hapa, but it was already open before the war. So what was the point of the whole war? Sababu kubwa ya sisi kupigana ilikuwa ni nini? Senator huyu mjumbe kutoka bunge la nchi ya Amerika anamuuliza Trump ama anauliza lile jeshi la ambalo linaongozwa na Trump, sababu kubwa sisi kama Amerika kuenda kupigana vita na Iran, what was the main reason? Kwa sababu mlango ule ambao ulikuwa unatumika kwa ajili ya mafuta ambao biashara ilikuwa tunaifanya pia sisi na inatufaidisha kama nchi, alikuwa anatusaidia sisi, tukaenda tukaanzisha vita. Vile vita tulipoanza kuvianzisha, wale ambao tumeanzisha vita na hao hawatupigi tena mabomu, wameachana na sisi, they don't even care whether whatever we are doing, hawataki kujua. Kitu ambacho wanafanya wale wenzetu kule, wanatuzibia ile mianyo yetu ya biashara, because that's what Iran is doing at the moment. Wanatafuta ile mipenyo ya biashara ambayo dunia imetegemea ijifaidishe, inafunga funga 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 kila mahali. Sasa Mwamerika ameachiwa tu kupiga mabomu ndani ya Iran, piga mashule, kuua watoto wadogo maskini, kupiga sehemu tofauti tofauti, hata misikiti yenyewe mikubwa ambayo iko ndani ya Israeli imeanza kufungwa sasa, ati Waislamu wasiswali, kisa na maana jamaa wamekataa na vita. Sasa unaanza kujiuliza what is the main purpose? Nimependa sana huyu senator kitu ambacho ameuliza, what is the real reason, what is the real point for the United States of America to go and fight with Iran? Kama Iran wenyewe lakini Iran ni mwanaume. Mi I always say Iran ni mwanaume. Sio masuala kwamba ni Waislamu, sio masuala kwamba ni Wakristo, sio masuala kwamba dini yao no blah blah blah. No. These guys wamejipanga vizuri masuala ya vita. That's why tunasema kwamba kuna kizungu fulani nasema kwamba create a problem, create and problem, solve it and you are a hero. Yani unatengeneza shida. Mwamerika hiyo ile tabia Mwamerika kusema kwamba mimi ndio nimeshinda. Unajua Trump always comes out there and saying that America have won the war in Iran. America wameshinda vita ndani ya Iran. Lakini mwisho wa siku anatengeneza shida, anajaribu kuisolve ile shida, alafu anakuja anasema tumeshinda. I don't know if you guys understand me. Yaani mtu anatengeneza shida yake, anatengeneza kitu ambacho anajua kitampa shida mbeleni, ama yeye anatengeneza kitu ambacho hajui kitampa shida mbeleni, alafu aje ajaribu kukitatua kile kitu. Hata kabla hajafanikiwa kukitatua, anakuja anajisifia, anakwambia mimi ndio nimeshinda. Na yule ambaye mmemtengeneza shida kwake amenyamaza na kuangalia tu. Yeye anakupangia mahesabu, hazungumzi sana because Muiran doesn't talk more. Muiran si mtu wa kwenda kwa speeches kila wakati, kwa ma stations kuongea kila wakati, kuitisha wanahabari na kuzungumza. No, Muiran anaangalia tu wapi atakuchapa. Siku zote vita ni gharama. Ukianzisha vita ni gharama, haimani vita vyovyote vile ni gharama. Na licha ya gharama hiyo peke yake, kuna gharama pia baada ya vita. Kabla ya vita gharama ilikuwa, katikati ya vita vikiendelea gharama ipo, na baada ya vita vishaisha gharama itakuwepo. So Mwirani amejikubali hasara na maafa na yote, hasara na maafa na upote, amejikubali. Kitu ambayo yeye ataka kujiweka vizuri ni uchumi wake usizoroteke to 0%, kwa sababu tayari ni nchi ambayo ilikuwa imezoroteka kiuchumi tayari Iran. Na hivyo basi, kwa sababu Mwamerika alikuwa anaambia wananchi wa Iran ya kwamba atawasaidia ili waweze kupanda kwenye masuala mazima ya uchumi wao. Mwirani anataka kumwonyesha Mwamerika ya kwamba naweza nikakuzuia na uchumi wa dunia nzima uzoroteke, and this is what is going on at the moment. Nimeona habari nyingine imesambazwa na BBC leo, wanasema kwamba sio bei ya mafuta peke yake ambayo imepanda bei, hata bei ya kondom pia imepanda bei. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea ndani ya Iran. Si hivyo peke yake, hata bei ya vyuma vya ujenzi ambavyo vilikuwa vinatengenezwa kwa wingi sana ndani ya Iran pia sasa kupatikana inakuwa nadra. How does that mean? Ujenzi duniani kote pia utakuwa na gharama, utakuwa bei ghali, mpaka uanze kujenga ununue vyuma, itagharimu kila mtu. So ni vita ambavyo vitashika kila mtu, na alivianzisha ni Mwamerika. Watu, that's where people need to understand. We're not supposed to blame Iran. Sasa hii si wakati wa kusema kwamba Iran, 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 Iran. No, let's tuangalie hino nyumba sasa inavuja, ni wapi palipoanza kuvuja, because sasa the whole buildings inavuja sasa, nyumba nzima sasa, maji ikinyesha, mvua ikinyesha, maji yanatuna ndani, lakini ilianzia wapi?
Mwamerika na Mwisrael, they are the cause of this thing. Lakini hao wakisimama watatuambia kwamba Muiran ndo mjinga, Muiran ndo adui, Muiran ndo shetani, Muiran ako na hivi na hivi, but they are the one that they started all of this. So mi nataka tu watu wafunguke akili sahii na wajue ule unyama ambao ako nao urais wa Amerika kwa sasa, because ikionekana mpaka wabunge ndani ya bunge la Amerika mpaka sasa wanaanza kumkosoa rais wao, na nikutahadharishe na nikuelezee tu ya kwamba hata wale ambao ni wananchi wa Amerika wenyewe hawafurahii kitendo ambacho kinaendelea. Hata wale ambao wanashikilia doria ambao tunawaita majeshi wa Amerika, ni vile tu they go per the order of their leader, but they are not happy of whatever is happening, because you know you are fighting for something that you don't know what you are fighting for, and you don't know the benefit what you are going to gain after that fight. Hata ukashindwa, nasema umeshinda kwa sababu how you going to like, utasemaje umeshinda? Ni kitu gani unataka upate mpaka useme umeshinda? Hata unaambia mwenzako wasijilinde ndio useme umeshinda. Unamwambia mwenzako wewe ndio unataka ukuwe leader wa hiyo, wewe ndio wachagulie kiongozi ndio useme umeshinda. Unaambia wenzako wakupe mafuta ndio useme umeshinda. What is that? Ni vita gani wanatafuta jamaa? Amefanikiwa Venezuela, amemchukua rais wa Venezuela, sasa amemweka Amerika, amemtia mbaroni. Venezuela amenyamaza kwa sababu amesema sisi hatuna hizo nguvu. Amejaribu Iran, ameona Iran ni kubaya. Sasa hiyo atafuta njia ya kutoka. Mwiran amesema hutoki hapa, ulianzisha vita, vimalize hivi vita. Sasa hii anakuja tu nje, nimeshinda, nimeshinda, nimeshinda. Lakini Mwiran amenyamaza, amesema kama ameshinda aje kwa ground, let him come in the ground. Umesema umeshinda baada ya kuwa umetuulia viongozi wetu, afu unatuambia unataka kwenda, stay here, let's fight. Hiyo ndio kitu ambayo Mwamerika mpaka leo yashindwa, hajui atajitoa vipi ndani ya Iran. Ndio pale kila wakati mdomo mdomo mdomo. Sasa imekuwa kabe kama sasa Donald Trump, rais wa Amerika, anataka kufanya biashara na nchi tofauti tofauti, ambapo baadhi ya nchi kama za uzunguni kama Spain, France wamekataa upumbavu. Wamemwambia hata mara ya kwanza kabla ya kiongozi wewe tushawaidanganywa tayari kabla, tukaambiwa stori za Saddam Hussein, tuingilie kati vita tumpige Muiraq ili tumuue Saddam Hussein kwa sababu kuna nuclear bomb zinatengenezwa ndani ya Iraq. Lakini hata baada ya kumuua Saddam Hussein hatukuona nuclear bomb yoyote. So ni vitu ambavyo mnatutia ndani tupigane vita ambavyo havituhusu. Mwisho wa siku hakuna faida yote ambayo tutaipata isipokuwa ni hasara ambayo utapatana nayo, kwa sababu we'll be spending a lot of money. Trump akiambia kweli kama hivyo, anasema mimi nitajitoa NATO, nitajitoa kwenye muungano wa pamoja wa nchi za uzunguni, nitajitoa. Jitoe.